LONY BWAY alikuwepo, na LONY BWAY ni moja kati ya wasanii ambao walishikwa mkono na Marioo na kumleta, kumuintroduce duniani. Of course, LONY BWAY alikuwa anaimba imba zake na nini, lakini hakupata ile platform kubwa, hakupata kujulikana kwa ukubwa huo kama vile ambavyo Marioo baada ya kukubali kufanya naye collab kwenye ngoma yake ndivyo watu tukamtambua na kumuelewa. Sasa LONY BWAY mwanetu, tuambie umejifunza kitu gani kutoka kwenye hiki ambacho Marioo amekifanya na unajiona wapi? Tutarajie album yoyote kutoka kwako? Kuna kitu gani ambacho umekitohoa kutoka kwa Marioo kuja kwako?
Sawa, watu kama hivi kaka zako unaona wanaachia album, unakuwa inspired kiasi gani LONY BWAY?
Ni moja kati ya vitu vya kujifunza, na kama nilivyokuambia ni wasanii ambao nawaangalia na huwa najifunza vitu vingi kila siku kutoka kwao. Kwa hiyo ninavyoona hivi naamini nazidi kujifunza na mimi nahitaji kufanya vitu vikubwa kama hivi siku moja. Yeah, kwa hiyo nipo hapa kujifunza, kumwangalia brother zangu anafanya nini, lakini si lazima pia tuje tufanye.
Basi sawa LONY BWAY, vipi sasa tutegemee album yako kutoka baada ya muda gani? Kwa sababu baada ya majibu yako ambayo umeyatoa hapo, it seems like kama album yako haiko mbali. Album yako inatoka lini, LONY BWAY?
Album ni kitu kikubwa, kinahitaji maandalizi makubwa. Kwa hiyo tutegemee baada ya muda, tutegemee mwakani inshallah. Yeah.
Lakini mpaka sasa hivi tunaweza tukasema tuko na stock ya ngoma ambazo zimekamilisha album.
Zinatosha. Yaani kuwa album zinatosha. Yaani kwa nyimbo ambazo ninazo ndani, ingekuwa kutoa tu album ni kuchukua nyimbo nilizonazo ndani na kuitoa, naweza kutoa hata album 4. Lakini naamini album ni mipango na ni vitu ambavyo vinatakiwa viende slow slow kwa utaratibu. Kwa hiyo soon it. Yeah. Yeah.
Sawa.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.